Okello ni mchezaji mzuri. Kwanza potential yake, umri mdogo, manake ana room kubwa sana ya kudevelop hata hicho ambacho sisi tunakiona bora kwa sasa hivi, ana uwezo wa kuongeza zaidi na zaidi. Lakini pili, binafsi naiona nafasi yake kwa sababu ya movement zake, action zake ndani ya uwanja, namna ambavyo ana uwezo wa kutengeneza nafasi yeye mwenyewe. Unajua mchezaji mzuri anasema huwa ana uwezo wa kuwatengenezea nafasi wenzake na kujitengenezea nafasi yeye mwenyewe. Hapo tunakutem kama mchezaji mzuri. Unamwona Pacome, unamwona Maxi Mpia Nzengeli, wana uwezo wa kuwatengenezea nafasi wengine, lakini wao mwenyewe binafsi wanaweza kujitengenezea nafasi wenyewe.
Wanaweza kuitengeneza nafasi.
Allan Okello ana huo uwezo binafsi. It's one of the best talent ambao tumefanikiwa nao kwenye ukanda wa East Africa. Kuna vipaji vingi vinakuja na kuondoka, lakini Allan Okello ni mchezaji ambaye kama akiwa yuko vizuri, asikumbwe na ile usimba na uyanga, pressure ya usimba na uyanga, akawa na discipline, anaweza akafanya vizuri sana.
Simba na Yanga. Na asibebishwe majukumu kama vile Morris na Simba leo hii Morris Simba ndo anabebeshwa jukumu la kusema kwamba ndo kama mchezaji mkubwa na ambaye anaweza akapatia matokeo Simba.
Yes, yes. Yani, lakini sio mbaya pia, kwa sababu mimi Morris Abraham, kwa mfano ukianza ukiwachukua Morris Abraham na Allan Okello, ni watu wawili ambao wana kaliba ambazo zinafanana, si unanielewa?
Sio mbaya. Anafanana.
Yaani kuanzia uchezaji, movement zao, nafasi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vichache tu ambavyo wanatofautiana, lakini kumpa mtu majukumu pia ni kuanza kumzoesha mapema kwamba kuna sehemu tutakuhitaji uibebe timu.
Wanatofautiana mapema. Kwa hiyo unatakiwa uwe haraka sana.
Wanabebeshwa majukumu kina Lamine Yamal.
Jamaa.